Valentine sio idi yetu kama Waislamu, wala halipo katika mila zetu na ada zetu. Nimesema ni jambo ambalo kwamba limekuja kutoka katika ulimwengu wa kimagharibi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kujifananisha na wao. Na ikiwa ni kupenda, walillahi alhamdu, sisi twapenda siku zote, na mahaba hayajafungamana na jinsia moja. Mahaba yetu makubwa, tupenda mama zetu, tupenda dada zetu, tupenda mashangazi zetu, tupenda kila mmoja, tupenda ndugu zetu. Kwa hivyo kuiga watu katika ama kuiga magharibi wa magharibi katika hili limeleta maafa makubwa katika jamii zetu. Imekuwa leo watoto wa Kiislamu, mtu haridhiki mpaka aletewe ua lekundu katika siku ya Valentine. Yeye ataka kuona wekundu tu, hajui kama wale wa magharibi wekundu wao ni wa siku moja tu, tarehe 14 Februari. Siku zingine zote ni wekundu wa damu, ni kuua tu na kumaliza watu wasiokuwa na hatia. Swala la kuwa kuvaliwe mekundu vyekundu si mila yetu wala si ada yetu sisi kama Waislamu. Na lilasaf, katika maafa ya kijamii kutokamana na jambo kama hili, leo majumba mingi yamevunjika. Kwa sababu gani? Hakuniletea rose siku ya Valentine, hanipendi. Yaani hivyo wataka kupendwa siku moja tu wewe, tena wataka kupendwa kwa ua la siku moja peke yake, kwa sababu hakuniletea kitu chenye rangi nyekundu katika siku ya Valentine. Wallahi, kuna majumba yamevunjika. Kwa sababu gani? Tumebarmajiwa tayari, zile akili zetu zimeprogramiwa kuwa kuthibitishiwa kwa wapendwa ni mpaka uletewe ua lekundu siku ya Valentine. Yaani yale yote mengine ambayo kwamba mtu afanye, aende mbio asubuhi mpaka jioni, apambane nje ili akuletee wewe riziki na watoto wako, ili akuhifadhi, akuchunge, ili usitolewe ndani ya nyumba ukae chini ya sakafu, ili ufanyiwe haya na yale. Yote hayo hakupendi. Kupenda ni kuletewa rose. Majumba mingi wallahi yamevunjika kupitia na ada kama hii ambayo kwamba sio yetu sisi kama Waislamu. Ikhwata al-iman wal-Islam, mahaba naam ni jambo tukufu, mahaba ni jambo adhimu, lakini lisitupelekee tukaenda tukakalid na kuwaiga wale ambao kwamba ni aadauna, maadui zetu, ambao kwamba wataka kutupoteza na kututoa katika maslaki ya sawa, wakihuriwa na shetani kama alivyomfanyia baba yetu Adam na mama yetu Hawa, qasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Wanakuja kwa picha nzuri, ama shetani anakujia kwa picha nzuri, kwa mimi nakupa nasiha na kutakia mazuri, na huku taletwa hivyo hivyo, ni kueneza mahaba tu. Lakini mahaba gani ambayo kwamba yanaenezwa na ni athari gani ambazo kwamba zapatikana katika jamii zetu na majumba yetu ikiwa hayakufanyika yale ambayo kwamba yataka wao. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe mahaba kati yetu, aturuzuku mahaba yake na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.